Okay, Ole Themba ni maana yake ni tumaini. Tumaini, na nimezungumzia mapenzi. Kwa hiyo nikisema tumaini ni kwamba namwambia mpenzi wangu kwamba wewe ni tumaini langu. Wewe ndo kila kitu kwangu. Kama mlivyosikia kwenye wimbo kuna sehemu nimesema you are my destiny, you are my everything. Yeah, yani ni maana kubwa ya Ole Themba ndio hiyo.
Ni neno ama sentensi ambayo nani alikufundisha ama nani alikupa?
Hiyo sentence alinipa jamaa wa Uhuru anaitwa Ele.
Umeshajua na kuzitamka hizo ngele.
Ele anaitwa. Yeah, yeye ndo aliotoa hiyo idea ya Ole Themba, then akanielezea maana yake. Kwa hiyo tukapata mtu ambaye akaweza kuniandikia baadhi ya maneno kwa Kiswahili.
Okay.
Yeah.
Haya, hebu tuambie experience ya kutoka Dar es Salaam na kwenda kukaa Afrika Kusini na hatimaye ukafanya ngoma hii mpya ambayo sasa hivi inafanya vizuri, video kali, audio nzuri na vitu kama hivyo.
Yeah.
Ilikuwa ni wazo la nani na nani ulienda naye?
Okay, kuna kampuni ambayo inaitwa NFZ ndio ambayo nafanya nao kazi sasa hivi. Wao zamani walikuwa wanadili na mambo ya matangazo ya vitu vingine kabisa, walikuwa wadili na music. Kwa hiyo katika hiyo kampuni kuna baadhi ya Watanzania ambao wanafanya kazi humo. Kwa hiyo walivyosema kwamba wanahitaji sasa hivi kuanza kudili na muziki, wakaona bora waanze na msanii kutoka East Africa ambaye ni mimi. Yeah, kwa hiyo ndo nikaingia katika kampuni, nikaanza kazi na hii project yote ambayo tumeifanya sasa hivi ilikuwa ni under NFZ.
Ambayo ni No Fake Zone.
No Fake Zone, yeah.
Okay, Entertainment. Sawa. Ukafika Afrika Kusini, mara ya kwanza ukapelekwa wapi?
Nikafika Afrika. Yep, nilivyofika nimekaa nyumbani kwanza, nikapelekwa gym kwa ajili ya mazoezi, pumzi, kwa sababu nimekaa muda mrefu.
Huh?
Nimekaa muda mrefu kwa sababu wenzetu kule wanafanya vitu kiprofessional. Yaani kuna mazingira fulani ambayo wanataka kwamba ukifika hapa unaweza ukafanya hiki, unaweza ukafanya hiki. Kwa hiyo kwa vile nilikaa muda mrefu sijaimba, sijafanya nini, wakaona niende gym kwa ajili ya kutafuta pumzi. Kwa nikafanya mazoezi, namshukuru Mungu, tukapata connection kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Kwa sababu walitaka kitu chao kiwe kikubwa, so hawakutaka kufanya tu vitu kiholela holela. Na kwa sababu walikuwa wameshaamua, nikapelekwa studio, nikafanya kazi, namshukuru Mungu, kazi yangu ikaenda salama, ndo kama hiyo unavyoiona.
Kwa hiyo ulirekodi wimbo mmoja tu?
No, nimerekodi nyimbo tatu. Ya kwanza nilianza nayo nilivyofika, kwa sababu walikuwa bado hawajapata connection ya Uhuru, nikafanya na producer mwingine ambaye hajulikani sana, lakini amefanya kuna nyimbo nyimbo baadhi tulisikilizishwa zilihit huko nyuma, alishawahi kufanya.
Mhm.
Nilifanya naye wimbo mmoja, na baada ya hapo ndo nikaenda kufanya kazi na Uhuru sasa, ndo nikafanya hiyo Ole Themba. Then kuna DJ mwingine kutoka Angola anaitwa Malvado, DJ Malvado. Kuna wimbo ambao alitengeneza. Yeye hakuwa hata na idea kusema kwamba anataka kufanya wimbo na Linah. Alikuwa tu anaenda zake kufanya wimbo na Uhuru kwa sababu wanajuana, wanafanya kazi pamoja na kina Oskido. Kwa hiyo alipofika akakuta yule producer ana arrange wimbo wangu. Ilikuwa usiku usiku. Akauliza huyu ni nani aloimba humu? Wakamwambia huyu msichana ametoka Tanzania nini nini amekuja kurekodi. Akasema what? Mimi nataka huyu msichana naye aimbe kwenye wimbo wangu. Yeye sio mwimbaji. Unajua kule wenzetu anaweza kawa hata wewe unaweza ukaweka wimbo wako ukaweka wasanii, lakini wimbo ukawa ni wa kwako.
Yeah. Na mimi nimemshirikisha fulani.
Yeah, umemshirikisha fulani.
Mm.
Yeah, kwa hiyo tukapigiwa simu usiku sana. Almost ilikuwa ni saa ngapi? Saa 7. Yule DJ akasema bwana, I mean yule producer akasema amkeni njoeni. Yaani ni deal kubwa, msizembee. Basi ikabidi tuamke usiku twende. Nikaenda nikafanya kazi. Kwa hiyo na nyimbo tatu ambazo
Ambazo umerekodi. Kwa hiyo hii ya huyu DJ wa Angola ataitoa yeye mwenyewe peke yake.
hii anaitoa mwenyewe, vile vile anataka tufanye video.
Okay. Yeah.
Yeah.
Mipango ikoje?
Mipango nitarudi kwa sababu aliniambia atanicheki, nitarudi kwenda kufanya video.
Okay.
Nafikiri wiki ijayo ndo tunafanya video. Na plani yake kubwa ni kutoa, kwa sababu ule wimbo ni Afrika.
Yeah.
Hata ukifuatilia kwenye Instagram page yake ameweka yani wimbo kutoka South Africa, Tanzania and Angola.
Mm.
Yeah.
Okay. Hebu tueleze experience ya kufanya kazi na producer wa Afrika Kusini. Uhuru ni producer mkubwa, amefanya kazi na Mafikizolo na historia yake ni nzuri sana kwa Afrika Kusini. Alafu studio zao unajua Afrika Kusini na Tanzania ni tofauti.
Yeah.
Mazingira yakoje? Nini ulijifunza?
Nimejifunza vitu vingi. Kwanza kabisa kufanya kazi na mtu ambaye nilikuwa namuona tu kwenye TV, nilikuwa na dream naye, yani kwamba huyu mtu yani mimi siku nikija. Kwa hiyo Na vile vile kufanya kazi na mtu tofauti, yani mtu ambaye humjui, yani okay, labda kwa sababu ametoka nchi nyingine. Umenielewa? Yeah. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi. Sana sana nilichojifunza kubwa ndio hicho. Sana ni nime experience kufanya kazi na mtu tofauti, jinsi gani mnavyokuwa mnafanya kazi naye, jinsi gani anavyokupokea, au jinsi gani mimi pia ninapokuwa nafanya kazi na mtu tofauti niwe naye vipi yule mtu. Yeah.
Okay. Hebu tuzungumzie sasa video yenyewe ambayo ukiangalia tu unajua hapa kazi imefanyika. Watu walioshiriki kuwapata wote wale sio kazi rahisi, na umefanya na director ambaye ana sifa kubwa sana Afrika.
Yeah.
Ilikuwaje kufanya video kubwa kama hii?
Okay. Kama nilivyosema, niko kwenye hiyo kampuni na wamejipanga na lengo lao kubwa ni kufikia lengo. Tukaongea tukaelewana. Kwa hiyo nilivyomaliza wimbo nikafanya video. Video nimefanya na Godfather Production. Na kwa kule kikawaida unapoongea na director unataka kushuti video, anakupa budget kulingana na wimbo wako jinsi ulivyo. Kwa hiyo wewe location unafika wewe kama wewe, kila kitu unakikuta, ila anakutumia script kwenye email, unaangalia kama unapenda au kuna vitu unataka kuongeza, mnashirikiana mawazo. Then kuna baadhi ya vitu ambavyo yeye kama director anavitaka, yeye anavitaka. Yaani wewe hiyo hutaki kuingilia. Hiyo ni kazi yake. Kwa mfano kwenye modo, mimi naweza nisema baba, mimi nilikuwa nataka modo mweupe. Yeye anajua zile picha anavyoziunganisha. Hapa modo mweupe hataki kukaa. Inabidi akae modo mweusi. Kwa hiyo akanitumia hadi picha ya mtu anavyotaka awe mfupi, yani awe mweusi, yani anakutumia kila kitu kinakuwa on point. Kwa hiyo mimi nimefika location, nimekutana na kila kitu. Hadi nguo, nakumbuka nililetewa designer before, nikapima, nika nini, ili mwisho wa siku napokuwa location tusisumbuane kwamba nguo zake ni hizi, alishazipima, size ni hii, hamna sijui pini. Umeona? Kama huku tushazoea ile unaenda location mara nguo sio imechanika, mara nguo sio imefanyika, lakini wenzetu wako makini sana kwenye vitu kama hivyo ili waende on time.
Okay.
Yeah.
Na kwa hiyo kwa sababu inaonekana kwamba mazungumzo mengi yalikuwa yanafanywa kati ya Godfather na No Fake Zone Entertainment. Huenda ukawa haujui gharama ya video au unaifahamu pia?
Naifahamu video imetumia karibia, not only video, labda nizungumzie budget nzima, yeah, almost dola 40 na ya Kimarekani.
Jumla kabisa, yeah, sure.
Yeah.
Si mchezo. Okay. Kwa hiyo hii inaashiria namna gani No Fake Zone Entertainment wamejipanga, sio?
Yeah.
Okay. Video imewekwa kwenye account yako ya YouTube ambayo ni una channel yako mwenyewe ya Linah, Official Linah, sio?
Yeah. Yes. Yeah.
Unapita kusoma comments za watu walioona video?
Naambiwa. Yeah, naambiwa na mtu ambaye anafuatilia kazi zangu.
Unaambiwa? Okay.
Yeah.
Anakuambiaje?
Kuna comments nyingi, lakini comment, labda niseme kuna comment nyingi nzuri, mbaya ni chache, ambazo unajua kila mtu ana kitu chake ambacho yeye anakitengeneza.
Yeah.
Huyu atatengeneza picha hii, huyu atatengeneza picha hii. Kubwa ambayo nimeiona ni kwamba kwa nini nimefanya mandhari za South Africa.
Yeah. Yeah.
Unajua kwanza kabisa tunatakiwa tujue kwamba sisi na South Africa ni ndugu. Tena wa kushibana kabisa.
Na si hatuendi kwa bila visa kule.
Of course ni ndugu wa kushibana ukiangalia hata kihistoria.
Yeah.
Cha kwanza, cha pili, unapotaka kufanya kitu fulani kwa kupitia mtu fulani inabidi ufanye kitu chake.
Nice.
Yaani unapotaka mtu fulani akutambue inabidi ufanye kitu chake ili akutambue haraka. Ndio lengo la mimi kufanya hivi. Japo watakaa watasema, ah, ona ameimba lugha gani? Kiswahili. Tayari nishakuwa okay, ni Mtanzania.
Yeah.
Umenielewa? Bado sidhani kama nimehama sana. Lengo langu pia kubwa ni kutanua soko langu ili wao waweze kutambua kwamba kuna mtu ametoka sehemu fulani amefanya kitu hiki. Umenielewa? Halafu pia ilikuwa ni kwa ajili ya kuongeza mashabiki. Unajua Tanzania nimefanya mziki, nimejulikana. Sio Tanzania tu, Kenya, Uganda, wapi nimejulikana. Lakini lengo langu kubwa kufanya hivyo pia ilikuwa ni kuongeza mashabiki kutoka sehemu mbalimbali. Kwa mfano hapo itapigwa MTV, itapigwa Trace, itapigwa wapi? Nigeria wataona, sijui wapi wataona. Kwa hiyo nimeshaongeza mashabiki, wataanza kunifuatilia, wataona. Yeah. Kwa sababu mwisho wa siku hii ni biashara na mtu unafanya biashara inabidi utanue soko.
Okay.
Huwezi ukafanya biashara Vile vile lazima faida iongezeke.
Kweli.
Yeah.
Kweli. Okay, so matarajio yakoje baada ya kufanya video kubwa kama hii? Wewe na management yako mpya, nini ambacho mna focus kufanya mbele?
Okay, tumejipanga kufanya vitu vingi ambavyo siwezi kuvisema, lakini vitu vingi vizuri ambavyo pia mwisho wa siku kila mtu atasucceed, unajua. Yeah. Vitu vikubwa na collab. Baada ya hapa kuna collab ambayo nimefanya, siwezi kuiweka wazi, lakini yeah. Yani Watanzania wategemee mazuri kutoka kwangu, kwamba nilikaa kimya kwa muda mrefu. Namshukuru Mungu nimerudi na ujio mpya. Kwa hiyo nimerudi na nimeweza kuongeza mashabiki wengine tena ambao hata walikuwa hawanifahamu.
Kwa matarajio ya wengi, ukishafanya kazi kama hii, kwa muda mfupi tu tayari kutakuwa kuna mrejesho wa feedback ambao unatoka mashabiki, lakini vile vile wadau wa muziki.
Yep.
Umeshaanza kupata labda mialiko labda ya shows au collabo na vitu kama hivyo kutokana na kazi hii?
Yep, nimepata show kama mbili za nje ya nchi, nchi tofauti, namshukuru Mungu. Vile vile nimepata show za ndani hapa ambazo yani unajua mtu anakufanyia booking mapema. Yeah, namshukuru Mungu kwa hilo. Collab pia. Yeah, kwa hiyo nategemea show nyingi zaidi ya hizo, nategemea collab nyingi zaidi ya hiyo ambazo nimezipata.
Okay.
Yeah.
Unajua ukishafika stage kama hii ambayo umefika, umeshafanya video kubwa kabisa yani. Yaani unajua katika level ya Afrika ni kubwa sana.
Yeah.
Huwezi tena kutamani kurudi nyuma ambako ulianzia.
Yeah.
Lakini kuna watu pia ambao wanataka kufanya collab na wewe, wanaweza kawa hapa hapa, wanaweza kawa nje pia. Kuna vigezo gani ambavyo ili mtu akupate kufanya collab mpaka kufanya video awe navyo?
Okay, cha kwanza kama ulivyosema kwamba sasa hivi kiwango kimepanda, thamani yangu imeshapanda na sitaki kurudia matapishi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atataka kufanya collab na mimi lazima kiwango pia kiwe juu, kwa sababu mwisho wa siku wote tunataka sijui nitengeneze. Mwisho wa siku wote tunataka kupata na wote tunataka kufikia lengo. Kwa hiyo mpaka mimi nimeamua kwa nini nisingeendelea na kufanya video zangu kawaida mpaka nijiingize kwenda kufanya video kubwa, ni kwamba nataka kuwa kimataifa. Kwa hiyo hata quality ya video pia iwe juu, hata quality ya audio pia iwe juu. Ya kulingana na thamani na kulingana na kazi ambayo mimi nimeshaifanya.
Kwa hiyo inabidi aongee na management yako kwanza, muelewane, na kuna malipo yoyote labda?
Yep. Hiyo sijui sasa wao na management. Yeah, lakini mimi naangalia tu kwamba hiki kitu kitaendelea kupandisha thamani yangu au kitaishusha. Basi hiyo ndio point kubwa ambayo mimi naangalia. Kama nitaona inapandisha thamani yangu nitafanya. Kama naona inanishusha sitoweza kufanya.
Okay.
Yeah, kwa sababu lengo langu naangalia mbele. Yeah.
Nice.
Mungu aliumba dunia na maajabu yake, ya mwenzako sikia, omba sikupate. Hey. Mambo vipi? Naitwa Linah, unaangalia Bongo5 TV. Love you.